Tumechukua wale waigizaji ambao madirector na maproducer wenyewe waliainisha kwamba huyu ndo lead actor na huyu ndo lead actress. Kwa hiyo hatujachukua waigizaji wote, ila tumechukua wale waigizaji wakuu wa kike na wa kiume. Kwa hiyo hao watapewa namba za utambulisho ambazo zitaendana sambamba na namba ya filamu. Kwa mfano, filamu ya Maisha, huu ni mfano, labda itapewa namba ya utambulisho 101. Ndani ya filamu ya Maisha kuna waigizaji wawili wa kike na wa kiume. Mwigizaji wa kike labda atapewa Best Male Actor BM 101. Mwigizaji wa kiume wa kike atapewa BF 101. Kwa hiyo namba za utambulisho za wale waigizaji wa kike zitawianishwa na namba itakayopewa kwenye filamu husika. Kwa hiyo nipende tu kutoa rai kwa wadau wa filamu, waandaaji, watengenezaji na wasanii wenyewe kuchangamkia fursa hii na kuhakikisha kwamba wanapigia kura filamu wanayoiona kwamba inafaa kuwa filamu bora, chaguo la mtazamaji, na kumpigia kura msanii wanayeona kwamba anafaa kuwa mwigizaji bora wa kike na anayefaa kuwa mwigizaji bora wa kiume. Utaratibu huu tutautangaza katika vyombo mbalimbali vya habari na tutatangaza pia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Utaratibu wa upigaji kura hautakuwa tu kwa njia ya simu, lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook pamoja na Instagram, watu wataweza kupiga kura. Hii ni kuweza kumwezesha mtu popote pale atakapokuwa aweze kushiriki kumchagua yule anayemtaka, msanii anayemtaka na filamu anayoitaka. Filamu nyingine zilizosalia kwa filamu fupi, makala pamoja na tamthilia, hizi zitapata nafasi ya kuonyeshwa tu, lakini hazitapigiwa kura. Tunafanya hivi ili kuweza kuzitambulisha kazi zote ambazo zimesajiliwa katika tuzo, Watanzania waweze kuziona, Watanzania waweze kujifunza kwamba tuko wapi, tunaenda wapi na tunafanya nini katika tasnia ya filamu nchini. Uonyeshaji wa filamu huu utadumu kwa mwezi mmoja. Ina maana tutaonyesha kuanzia mwezi wa kwanza tarehe 1 mpaka tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Itakapofika tarehe 1 mwezi wa pili, tutaingia katika duru la awamu ya pili. Tuna vipengele 24 ambavyo vitashindaniwa katika tuzo hizi za ZIFF 2019. Katika kila kipengele zitateuliwa filamu ambazo zimekidhi viwango vya kuingia katika kila tuzo. Na uteuzi huu unafanywa na jopo la majaji kama ambavyo tulikwisha kutangulia kueleza katika mikutano yetu ya nyuma iliyosalia ambayo tulikwisha ifanya kwamba kuna wale majaji 6 ambao walitangazwa wanaojulikana, lakini kuna majaji wengine 9 hawajulikani. Hao ndio watakaofanya kazi ya kuhakikisha kwamba wanazijaji hizi filamu na kuteua filamu bora tu ambazo zitaingia katika duru hili la pili. Na duru la mwisho litakuwa ndio usiku wa tuzo, ambapo tunategemea kuona mtanange wa hali ya juu. Tunategemea sasa tuone watu wakionyeshana umwamba kwa kazi ambazo wamezifanya na kwa namna ambavyo wameigiza, kila mtu katika nafasi yake, kwa sababu vipengele viko vingi sana. Ukiangalia kwa mfano kipengele cha filamu ndefu, kuna ndani yake kuna vipengele 11 ambavyo vitawania: msanii, mwigizaji bora, filamu bora, mwandishi bora, mtunzi bora, mziki bora uliotumika pale, wapiga picha bora. Ni vipengele vingi sana ambavyo vitawaniwa hapo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.